Furahi sana kuona siku nyingine basi mtuonyeshe kabisa sample ambayo imekwenda kijijini kwenye zahanati, basi watu wanaweza wakapata maji safi na salama. Lingine ambalo ningependa kusisitiza, ningependa sana wanafunzi wako mtoe fursa zaidi na zaidi kwa vijana kufanya nao hizi tafiti.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, ninaomba kukutaarifu kuwa Chuo cha Maji kimeendelea kuwa sehemu muhimu ya maendeleo ya sekta ya maji kupitia ufundishaji na uzalishaji wa wataalamu wa sekta ya maji pamoja na kutoa ushauri wa kitaalamu na kufanya tafiti ili kushughulikia changamoto zinazoikabili sekta ya maji nchini. Kongamano hili ni sehemu ya kuimarisha na kuwezesha upatikanaji wa mawazo mapya, ubunifu na uibuaji wa mbinu mpya za kushughulikia changamoto ya maji na usafi wa mazingira nchini.
Majibu ya changamoto zinazohusu maji na uondoshaji wa maji taka ni jukumu linalohitaji nguvu ya pamoja ya wadau wote wa maji ndani ya nchi zetu na jumuiya ya kimataifa, lakini pia linagusa vipengele vingi, na baadhi ya maeneo muhimu ya kutazama na kujadili ni namna ya kuhakikisha usalama na uendelevu wa rasilimali za maji, utupaji sahihi wa taka za sumu na hatarishi, kuweka mifumo endelevu ya kutenganisha aina mbalimbali za taka ngumu, matumizi ya maarifa asilia, indigenous knowledge, katika management ya rasilimali maji kama vile upandaji wa miti ya asilia ambayo ni rafiki wa maji katika maeneo ya vyanzo vya maji na ardhi oevu, na utafutaji wa rasilimali fedha kuwezesha utekelezaji wa afua mbalimbali za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na management ya rasilimali za maji. Ninashauri tafiti zielekezwe kujibu changamoto zinazokabili management ya rasilimali za maji na hususan katika maeneo yafuatayo. Kwanza ni kubaini, kuotesha na kutunza miti ya asili ambayo inafahamika katika maeneo mbalimbali ya kila wilaya au mkoa katika nchi ambayo inajulikana ni rafiki wa maji, ili iweze kupandwa na kutunzwa kwenye vyanzo vya maji na mabakuli ya maji, catchment areas. Lakini pili, eneo lingine ni kusambaza teknolojia rahisi, endelevu na ya gharama nafuu ya kuvuna maji kwa ajili ya matumizi ya majumbani sambamba na uchimbaji wa mabwawa na kuvuna na kuhifadhi maji ya mvua ambayo yanatiririka ili tuyatumie kwa ajili ya umwagiliaji wa mashamba na kukidhi mahitaji ya mifugo yetu. Lakini tatu ni kuhimiza na kukuza kilimo janja, smart agriculture, na hususan kupitia utafiti wa mazao yanayohitaji maji kidogo na yanayostahimili ukame, pamoja na ufugaji endelevu ambao unazingatia uhifadhi wa mazingira. Eneo la nne ni namna bora ya kurejesha uasili wa maeneo yaliyoharibiwa na mmomonyoko wa udongo au ukame wa muda mrefu, yani arid and semi-arid regions. Lakini pia ni muhimu kubuni mifumo, mbinu na hata motisha ya kutunza vyanzo vya maji na ardhi oevu sambamba na kuianisha matumizi ya maji kwa binadamu, mifugo na wanyamapori.